Moja kati ya majambo ambayo sahihi yamezua mijadala mingi, watu wakizungumza na kila mtu akisema kila ambacho yeye anakifahamu, ni kuhusiana na rapper CHID BENZI kusema kwamba anaibiwa pesa ama aliwahi kuibiwa pesa na baadhi ya wasanii au wadau wa music, ambapo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram rapper CHID BENZI ameposti barua mbili, yani posti mbili ambazo maelezo ni marefu kidogo, akizungumzia masuala hayo ya pesa, ambapo posti yake ya kwanza ameposti pesa, then akaja akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: Kuna namna wasanii wanakuwa chini kifedha, but saa zingine kuna mengi, kuna wengi ambao wanasababisha maisha hayo na wao hawaonekani wala kujulikana zaidi ya wao, tena kuchangia uonekane umefeli. Kuna namna nimefuatilia pesa zangu na watu wanaozimiliki na kuziiba. Okay, kuna wakati binadamu unaghafirika na haimaanishi uchukue vyangu kwa ujinga unaouona wewe. Nimepigania nchi yangu, nimepigania mashabiki wangu na nimewapa burudani wananchi wangu wa ndani na nje. Bora kuniibia au kunionyesha, labda sitokula mimi, ila wanangu watapata na mama zao, familia yangu pia, hata mashabiki zangu. Unaiba zangu za wengine na husaidii chochote zaidi ya kubomoa, kuonga na kulabata. Then mimi kichaa. Okay, Online TV, watu wa habari na vyombo vyote kwa faida ya kizazi kijacho. Namba hii hapa nataka kuongea. Akaweka pale namba zake za simu. Then akaja akaendelea tena akaposti tena pesa na akaja akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: kuchanganyikiwa au kughafirika katika maisha kila mmoja anapitia. Hutakiwi kucheka, hutakiwi kutokuwa na heshima. Tunapitia vingi na tunakutana na wengi. Sisi ambao hatuna matabaka tunakaa na kila mmoja, wengi wanatumwa kwa wengi. Mimi nimewahi kumsaidia mtu ambaye hakuwa sawa. Nia yangu ilikuwa akae sawa, akaangalie familia, na mimi yakinikuta siku sio lazima yeye yule ambaye aliona yule akisaidika atanisaidia. Sio unichukulie vyangu then ufanye anasa ili useme chizi lile madawa yamemtawala na mibange. Why usichukue ukawapa familia yangu, uambie umekuwa msanii kwa miaka mingi sana, kwa hiyo tunamsaidia kwa sababu amewahi kutupa burudani na kutuelimisha. Wanangu waone faida ya kushinda tuzo 5. Baba mwanamuziki na ana marafiki ambao wamefanya nao kazi na wana sauti yake na sura yake. Amechangia sana na nchi yake kwa kusafiri ndani na nje. Hana zuri amefanya jamaa hata moja. Tamaa inafanya upange mengi na kumchafua kuliko ya kumjenga. Sasa chize unachukua vyake vya nini? We mzima, kwa nini usidili na vya kwako tu? Ushahidi ninao, sababu lawama nyingi nikaonekana makelele tu na yamenishinda. Nataka nifanye sababu ya kizazi cha wewe ambaye unaangalia sasa hapa. Akaweka namba zake za simu. Maneno haya ambayo ameandika rapper CHID BENZI unaweza ukayapitia vizuri kwenye post yake ama kwenye platform yake ya Instagram kwa vile ambavyo ameweza kuandika, then wewe utaweza kuja kutuambia kwenye uwanja wa comment kwa kile ambacho kinatafasiriwa kwamba huenda rapper CHID BENZI kuna watu ambao wameshikilia pesa zake kama anavyosema, kuna watu wanaamini kwamba walichukua pesa zake, kuna watu ambao alitegemea kama vile alivyokutana na matatizo ya kidogo kutokuwa sawa, labda zile pesa zake wangeenda kusaidia familia yake, lakini imekuwa tofauti. Zile pesa zake watu wanazitumia katika masuala mengine, huku akikaa akizungumza kwamba jamaa amepagawa, madawa yamemlevya, mibange na vitu kama hivyo. Utatuandikia hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakifikiria kwa hiki ambacho amekiandika rapper CHID BENZI. Unaamini ni kweli kuna baadhi ya watu na Watanzania na wasanii au wadau wa music ambao wameshikilia pesa za rapper CHID BENZI? Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Chami.